Welcome to my YouTube channel once again. It's long time. Thank you for the support guys, mnani support hata kama naenda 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 nakuja kupost kitu kama mwezi, kitu kama wiki mbili hivi, mnanionyesha kaupendo na wapenda pia. Sasa leo nataka tudakue Mosene. Naulizaje kwanza, wewe umeona hii video? Kuna mahali wewe umeona hii video ya huyu mbaba? Umeiona? Hebu isikize kwanza ndio tuende kuongelelea. Hii ni part 1, kuna part 2 and then kuna mpaka part 3. Guys, hii video huu mbaba hapo kwa wenye hawasikii Kiarabu anasema hivi, yeye alipiga simu kwenda kwa Darara, akaambia Darara nataka msichana wa kazi, na akaambia Darara kwa hii nyumba yangu hakuna mwanamke, ni mimi tu peke yangu. And then Darara akampea msichana ambaye anaitwa Aisha. So anasema Aisha amefika na akapenda kazi. And then driver si akaenda kawaida, baba akatoa umura yake. Umura ni ile pesa yenyewe tunapewa, nani anapewa, Darara anapewa ndio msichana aingie kazi. So baba yeye alipeana kazi, msichana akaingia akapenda kazi, akaanza kazi. Alafu baba anasema msichana aliamka asubuhi akamwambia baba ana my passport. Yaani akaamka asubuhi akamwambia hapa mimi sitaki kazi. And then baba akamwambia kama hutaki kazi nipe pesa zangu zenye nilipeana. Hizo 250. Obvious kama hutaki kazi, obvious hizo pesa unarudisha ama unakaa hapo mpaka mtu anafanywa replacement kwa hiyo kazi ndio utoke, huwezi toka hivyo hivyo. So huyu msichana akaambia huyu mbaba mimi sina pesa, pesa iko na Darara. Then huyo mbaba akasema yeye haezi, lazima apewe pesa ndio huyu msichana atoke. Guys, sasa nataka kuambia kitu. Mimi nataka kuambia kitu. Mimi nataka kuwachanua. Unaona wewe kama ni kakemboi kakeni, make sure uko na 250 yako kando. Hata kama hautakuwa na 250, make sure basi uko na 50. Sawa? 50 riali ya Saudi. Ukiona mambo kama haya unacheza chini, unatoka kama unaenda kutupa takataka, unaenda ukiendanga. Tunaelewana? Sasa guys, iko hivi. Kumbe huyu mbaba alikula huyu Aisha mbele na nyuma, na hakumkula peke yake, walimkula wakiwa watatu. After kumkula walimrekodi. Nitawaekea video mwisho wa hii kitu. Make sure umewatch hii video yote ndio ushike ombea vizuri. Nitawaekea hiyo video hapo wakimrekodi. Jamani, msichana wa wenyewe atakuja kuweka uso wapi? Wamemrekodi. Kai. Wamemkula kila shimo. OGOPA Warabu. OGOPA Warabu. Sasa acha niwaambie kitu. Wewe hapo kwa comment section unaona makosa ni ya nani? Na usikuje kusema hapa makosa ni ya Darara. Darara ana makosa. Yes, kunao Darara wenye akwambii hii kazi hakuna baba. Kuna Darara akwambii hii kazi hakuna baba. Yeye anakwambia tu hoga, kuna kazi, driver inakuza anakubeba unaenda kazi. But we have one thing as a Kemboi tunafanyanga. Ukibebwa upelekwe kazi na driver. Si Darara amepata kazi, then Darara amekupea driver mwenye anakupeleka kazi. Before huyu driver apewe hizo pesa zinaitwa umura, driver ndio hupewa hizo pesa anarudi nazo kwa Darara. Zi eti pesa zinapewa Darara direct kutoka kwa customer mwenye umepata. Hapana, pesa zinapewa driver, driver anatoa 50 yake, zinatolewa 250. Driver anatoa 50 yake, 200 inaendea Darara. So tunakuanga na one chance. Okay? Ukiingia driver anabaki nje. Wewe hufai kutoa bagi yako kwa gari ya driver. No, unafaa kuingia ndani ukague kazi, uonyeshwe mahali unalala, uonyeshwe nyumba vile inatoshana. Ukikubali kuanza kazi, driver anapewa zile pesa anaondoka. Ukikataa hiyo kazi, hakuna kitu driver analipwa. Wewe ndio unalipa driver hiyo pesa yenye amekuleta. Sijui kama tunashikana. So huyu msichana ako na makosa, Aisha ako na makosa. Hata kama amerepiwa mbele na nyuma na mapua na wapi, ako na makosa. Makosa yake ni nini? Ni kwa nini wakati aliingia, obvious nyumba yenye haina mama.
Ukiingia tu iangalie, unaijua. Sawa? Wakati aliingia kwa hiyo nyumba akaiangalia, lazima aliongea na huyo mbaba. Angemuuliza we na mama. Amwambie mafi mama, amwambie amuulize les mafi mama. Hamkataze, amwambie mimi sitaki kazi. And then afanye nini? Arudi na huyo driver alipe tu 50. Lakini sasa Aisha yeye ni kwa nini alikubali hiyo kazi? Alafu asubuhi ndo anaamka anasema hataki hiyo kazi, anataka kurudi. Ukiangalia hiyo video utaona Aisha amefaa vile watu tunafaanga kujifunika makembo, you know. Amefaa hapo sasa anasema anataka kutoka. Guys. He. Tukemboi tugeni tugeni, kama hujajua, this is a lesson you need to learn from this video. Kama dereva hata kwambia kazi yenye unaenda, akikupea driver, hebu simama pale nje. Ukisimama pale nje, tulia hapo nje. Ambia driver usiende, wacha vitu zako kwa gari. Ukiacha vitu zako kwa gari, ingia mpaka kwa hiyo nyumba. Onyeshwa. Ukishaonyeshwa, kama unaona utawezana na hiyo kazi, toka immediately na hiyo driver, utaenda kulipa 50 mbele mbele. Sijui kama mnanielewa. Sasa Aisha wetu amenyanduliwa mbele na nyuma, na atanyanduliwa na mtu mmoja, amenyanduliwa na wanaume 3. Sasa shida iko hapa. Acha niwaambie mahali shida iko. Huyu mpapa ameishi kuanikwa. Huyu mpapa ameishi kuanikwa. Ameishi kuanikwa, alianza kuanikwa kitambo. Halafu ukimsikia hapo ati anasema yeye ni mzuri. Sasa mbona Aisha anasema mimi nataka tukutuku, mimi sitaki tukutuku, mimi ninajua Aisha si malaya. Hivyo ndivyo anasema huyo mbaba. We, Kemboi, si tuko na mambo. Sisi tutaisha jamani. Anyway, mimi nimewasomesa, mimi nimewapea kareson. Kama we ni Kemboi mgeni, mimi nimekuambia. Before uingie uanze kazi, ingia ndani. Ukipelekwa tu na driver hivi, usitoe vitu zako kwa gari. Hapana. Ingia ndani, angalia kazi, ukiipenda sasa toka, toa vitu zako, uikuje uanze kazi. Another thing, make sure uko na 250 yako umejiwekea, kwa sababu kuna haribikanga. He! Yaani hakuna picha. Ukiona hiyo picha vile huyo msichana, ukiona vile mchuruzi zimemzunguka. Guys, ukiona vile mchuruzi zimezunguka huyo msichana, utaogopa Waarabu. Na mnasemanga ati Waarabu hawananga michuruzi kubwa. We, watch hiyo video yenye nitakuwekea hapo ya mwisho, uniambie kama kuna mtu kwenye kuna mchuruzi hiyo design. Hey, hawa watu wamebeba. Hawa watu wamebeba. Ni wakonde lakini muzigo. Hey, guy, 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 si wamebeba. Si wamebeba. Oh, msichana wa wenyewe hata kama ametolewa nyege. Hata kama ametolewa nyege. Anyway, pia nilisema mwenye anataka namba ya huyo Mwarabu utasema nitakupea, niko nayo. Mwenye anataka hiyo namba nitakupea. Unajua kuna watu huku wanafanya kazi ya kuuza roskoko. Sasa kama unafanya kazi ya kuuza roskoko, pale kwenye unaenda kuuza roskoko, huko kama unaenda kio, yani kama unaenda kikazi, umekuja kwa ofisi yangu. Mimi nakuuza according na sura yako, lakini nakulipa kikazi. Sijui kama mnanielewa. Na kuuza according na uzuri wako, kukulipa na kulipa kikazi. Ninakuuza aje? Mimi kwenye natuma picha zangu, uchaguliwa hata nikipewa 500 mimi nakupea 100. Kwa sababu hiyo ndio bei. So, wewe kama unataka namba, wewe ni muuzaji wa Rosecoco, hii kazi iko sawa. Hii kazi iko sawa, wewe kuja unaenda pale ni 1800 kwa mwezi. Na unaona hiyo 18 ukikaa na huyo baba, maybe zitakuwa tu tatu hizo zenye wamerebu nayo huyo mwingine, kuliko unajua 18 utatumia 18, 1800 utatumia ngapi? Ndio kuja kupata 1800 kwa 100 100 100 100 100. So utakuliwa sana. Utaenda na wanaume 18. Lakini sasa ni vizuri uende ukae pale. Utaenda na huyu mmoja, kesa akisikia kukuongeza wawili, maybe unaweza pata marupurupu ufanye kazi hiyo kazi. Si unafanyanga.
Si mnafanyanga, si ati amfanyi. So kama wewe unaweza furahishwa na huyo mbaba, inbox me nikupee namba. Unaweza ukaenda ukakaa pale. By the way, kuna advantage kwa sababu utaoga pale, utakula pale, utalala pale. We kazi yako tu ni ng'ung, ukifanya hiyo usafi, hata si lazima ufanye usafi. Anyway, muwatch, mushare, musubscribe, munisupport. Video ndio hiyo hapo mwisho ya Aisha. Video ndio hiyo hapo mwisho ya Aisha, na waeke hapo mwisho. Hapo mwisho muone vile anararuliwa. Goi. Goi, usitamani kuona. Nasema usitamani kuona hiyo video. Huyu msichana si ameumia. Guy.
السلام عليكم. كينيا ولا يوغندا هو group؟ كينيا. Mambo, habari yako؟ أنا بابا. What problem؟ أنا كويس. عايشة كويس. أنا كلام أنا في شغالة موجود عايشة. هو يجي من شغل، أنا كلام دلالة، دلالة هو يجيب، okay؟ أنا voice موجود واتساب. أنا كلام دلالة، كلام شغالة عايشة ولا ثاني شغالة. بابا مدام ما فيه واحد، بابا مدام ما فيه. بيت big دور أرضي، راتب 1800. بابا مدام ما فيه. هو يجي هذا هنا باب، يجي عند الباب، هو شوف check بيت، هو كلام no problem، أنا يبغى شغل. دلالة يروح، دلالة no problem، هو يشيل عمولة حلو. بعدين دلالة يروح هو 1 hour بكره كلام السلام عليكم بابا أنا ما يبغى شغل، what problem، أنا ما يبغى شغل، أنا يروح. طيب حرام كذا، انت ما يبغى شغل، okay انت مزاج. طيب فلوس حقي ناس وين؟ أنا جبت 250 50 ريال، كلام ما في أنا، انت كلم يا بابا دلالة. كيف أنا أكلم دلالة؟ أنا ما في معلوم دلالة، هو دلالة يا group شغالات كله سوي اتحاد حكومة موجود هنا Saudi Arabia good، أنا good. انت سوي صوره face، أنا رجال no problem، سوي صوره no problem، سوي صوره أنا good. انت كلام أنا ما في كويس. بعدين هو إيش كلام بابا انت يبقى أنا دق دق. عايشه كويس ما في شرموطه عايشه، بس هو يجلس سوا سوا بابا، هو يجيب سناب شات بابا شوف.